Kwanza nataka niwapongeze sana. Nyinyi ni watu pekee ambao mmepata mradi mkubwa wa kutibu maji. Hakuna mradi kama huu katika taifa zima. Kwa hiyo hongereni sana. Mradi huu ni fursa kubwa. Kwa hiyo mradi wetu ule ni kwa ajili ya kutunza na kuhakikisha Arusha yetu inaendelea kuwa safi. Mji wetu huu ndio mji wa utalii mkubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna mtalii haji mahali pachafu chafu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza ni kupongeza na wananchi nao waongoze. Lazima muendelee kuhakikisha Arusha inakuwa safi kabisa. Mradi ule mbali na kuhakikisha usafi wa jiji letu la Arusha, nimetoa maelekezo pale kwamba teknolojia zipo na nimemtaka waziri wa maji awasiliane na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mazingira ili tupate teknolojia ya kuchuja zaidi yale maji ili yatumike kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Lakini sio umwagiliaji tu wa mboga mboga na kadhalika, hapana. Nimewaambia kule tunaweza hata tukatumia maji yale kupanda miti, tukafuga nyuki, tukavuna asali. Hakuna kisichowezekana. Mabwawa ya mwisho kule tayari nimekuta kuna bata wanaogelea. Maana yake tunaweza tukafuga bata, tunaweza tukafuga hata samaki. Kwa hiyo kwa teknolojia hizo ambazo zipo inawezekana kabisa, na nimeshawataka wenzangu sasa wafanye kazi kutafuta utaalamu wa kufanya hiyo kazi. Mkono oye! Mkono oye! Sasa waziri wa maji, baada ya kuona huu mradi nimevutiwa pia. Nataka wizara yako ifanye kazi pamoja na manispaa ya jiji la Dodoma tupate mradi huu kwa ajili ya makao makuu ya nchi. Mkono mnakuwa ni mfano kwa nchi nzima mpaka makao makuu ya nchi.
Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango Daktari leo ametufungua akili, na yale maji yamekuwa recycled, yanafaa kwa kilimo, yanafaa kwa ufugaji wa samaki, yanafaa kwa ufugaji wa nyuki na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama jiji la Arusha kwanza tunaishukuru serikali yetu, lakini la pili mimi nafikiri nitakaa na baraza letu la madiwani tuangalie kama tunaweza kuwawezesha wananchi wetu wa eneo lile wawekeze kwenye kilimo cha umwagiliaji. Sasa kuwawezesha ni pamoja na kuwasaidia miundombinu ya maji. Kama ulimsikiliza mkurugenzi wa AUSA, yale maji yakiingia pale yanaenda kwa, kuna zile chemba zile ziko kama 8 nafikiri, 8 sijui mara ngapi. Kwa hiyo chemba ya kwanza inafanya mchujo wa awali, alafu ya pili, ya tatu, yale maji yakifika kwenye ile chemba ya tatu ambayo ndio nafikiri ya mwisho, yamekidhi viwango vya WHO kwamba yanafaa sana kwa kilimo cha kitu chochote na hayana madhara kwa namna yoyote, kwa sababu ukiangalia kule chini, kama leo mlibahatika kule, kulikuwa na bata wanaogelea kule. Wale mabata ukiwachinja unawala vizuri sana na hawana changamoto yoyote, ni kama bata yoyote ambaye ana yuko kwenye mabwawa mengine yoyote. Kwa hiyo yale maji ni salama kwa kilimo, ni masafi na yana mbolea ya kutosha sana kutengeneza mazao yetu. Wito wangu sio kwa wananchi wa kata ya Terrat, wito wangu ni kwa wananchi wote wa jiji la Arusha, watu waende kule wafanye uwekezaji wa kulima mboga mboga, miti ya matunda na kadhalika. Tunataka kuifanya Arusha iwe ya kijani. Sasa kwa sababu tuna maji upande ule, basi tuanzie na upande ule, alafu tuende kwenye maeneo mengine.
Naitwa Joseph Samboti Laiza, jina maarufu Dogo Janja. Ninamshukuru Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefika Mkono. Kipekee nashukuru kwa ishu wa mradi wa maji yale, serikali kuelekeza kwamba watu walioko jirani pale waweze kutumia yale maji. Kwanza hilo kwanza ni ajira tosha. Nimshukuru kwa moyo wangu wa dhati sana, namshukuru sana Makamu wa Rais kwa sababu kitu gani? Hawa vijana wanaokaa mtaani watapata ajira pale pale. Maana yake tutalima mboga mboga kama ilivyo Lemara, tutalima migomba na miti pia kutunza mazingira.
Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa watu wa Mkono, makamu wa rais kuja. Katika tonga tupate uhuru mwaka 61, makamu wa rais ameingia katika vitabu vyetu kwa sababu mtu wa kwanza kufika Mkono toka tupate uhuru ni rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Hussein Mwinyi. Kwa sasa makamu wa rais ameingia kwenye rekodi tena kufika Mkono. Kwa hiyo ile ni pia ni ajira kwa vijana wetu. Na mimi ninashukuru Mungu kwa sababu na kieneo pale nitaweza kwenda kuotesha migomba na mboga mboga, maisha yaendelee. Kwa sababu hii fursa hairudi, haiko Lemara, haiko Levolosi, iko Mkono Terrat. Kwa hiyo vijana, fursa ipo. Tuchangamke fursa, tufanye kazi.
Kwa majina naitwa Jenny Henry. Kwa kweli siku ya leo tunashukuru kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais kuja kututembelea katika eneo letu hili, kututembelea kwanza mradi wa maji na ahadi alizotoa kwa ajili ya wananchi. Kwa kweli tunaona kwamba serikali ya awamu ya sita inatujali sisi wananchi wake, kwa sababu sisi tuko mbali kabisa huku, lakini serikali yetu inafika mpaka huku. Na huu mradi utatusaidia kwa sababu pia utasaidia kilimo cha umwagiliaji. Ina maana kwamba tutaweza kukuza uchumi kama alivyosema Mheshimiwa kwamba huu mradi ni mkubwa ambao umefanyika hapa, na mradi huu anataka ukafanyike katika makao yetu makuu ya Tanzania, Dodoma. Kwa hiyo tunajisikia vizuri sana, tunajisikia fahari.
Kwa jina naitwa Thomas Matayo, mkazi wa kata ya Terrat wa Mkono. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kuona ujio wa makamu wa rais. Mimi ile mradi kule kwa kweli tutanufaika sana. Kwanza kama sisi wafugaji tukielekea kwenye ufugaji itatusaidia sana. Alivyozungumza kwamba kuna hiyo pori ambayo liko huru, liko wazi kule na hakuna kitu chochote ambacho kinacholimwa kule na maji natembea hivyo, na alivyoahidi kwamba atatafuta namna kuwapa wananchi ile maji, kuelekeza ile maji iingie, wananchi waendelee kunufaika kulima kwenye mashamba yao. Hiyo kitu itatusaidia sana. Maana kwanza hata tutaotesha miti ya matunda, tutanufaika nayo, tutaotesha, sio lazima tusubiri mvua ya mwaka tuoteshe mashamba yetu. Kwa sasa tuna imani kwamba tukishapata ile maji tutapata uhakika wa kilimo kwa kutokutumia mvua.